Jumatano ya baraka, Jumatano ambayo mpenzi mtazamaji, ninaukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Mutinda akaweza kuendelea na kutunyunyizia hizo baraka wakati ambapo tunaanzisha shughuli za siku ya leo. Basi mahali ambapo upo, ninakukaribisha ili tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja. Mimi hapa ni Pastor Lucy Michael, nahodha wa kipindi. Karibu.
Mpendwa mtazamaji, asubuhi tena ya baraka ambayo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya uhai. Wengi tuliweza kupumzika nao, lakini asubuhi ya leo hawako. Si kwamba sisi ndio tuko wema machoni pa Bwana, bali imegharimu mkono wake wenye nguvu na neema, ndiposa tukaweze kuamka asubuhi ya leo. Hivyo mtazamaji wangu, una jambo la kumwambia Bwana ni asante. Pia mimi nina jambo la kusema ni asante kwa sababu Bwana ametenda. Majina yangu ni Jackson Mutinda, mchungaji ABC KIKONGOONI, Mitaboni Pastorate. Na hivyo basi ningependa tukaweze kushiriki neno la Bwana asubuhi hii ya leo, na nitaweza kulisoma kwenye kitabu cha Mathayo mlango ule wa 24, na nitaweza kusoma mstari wa 30 na verse 36 and 37. Hivyo basi kwa ajili ya utukufu wake Mwenyezi Mungu nitasoma. Walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba peke yake. Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Baba, katika jina la Yesu, neno lako li mbele zetu, li mbele za mtazamaji. Nitumie kumfikia kwa ajili ya uweza wako, na Roho wako Mtakatifu akamfundishe. Na ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba, amen. Basi mtazamaji, neno la Bwana, kichwa cha ujumbe wa leo ni The King is Coming. Mfalme anakuja. Yesu alikuja kama Mungu. Yesu alikuja kama Mwokozi. Lakini sasa tunamtazamia kama hakimu na atakuja kama mfalme. Na jambo ambalo linanipendeza, kazi ya mfalme ni kutunza sheria, ni kutunza katiba ya nchi. Japokuwa atakuja kama mfalme wa nchi, atakuja kama mfalme wa watu wote, na atakuja kama hakimu. Kazi ya hakimu ni kuonyesha vile sheria inastahili kufuatiliwa na hata kulitenda. Mfalme kazi yake ni kufuata sheria ambazo zimemweka. Japo kuwa wakati alikuja alituletea mlango wa neema, na hiyo neema itafungwa wakati Yesu Kristo atakuja kulichukua kanisa lake. Mlango wa neema utakuwa umefungwa. Japo kuwa wakati huu ni wa neema, na wakati huu wa neema watu wanaweza kutumia neema vile wanataka. Watu wanaweza kutumia neema vile wanataka. Wanaweza kuichukulia neema vile wanataka. Na hivyo basi ninaona ya kwamba wakati huu Yesu atakuja, Biblia linatuambia ya kwamba habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye. Maana alitupatia wakati wa kujiandaa kwa ajili ya siku ile ambayo ni siku ya maana. Na 37 inasema ya kwamba na kama vile kwa maana Kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Hebu na turudi tuangalie wakati ule wa Nuhu kulikuwa na nini? Ninaangalia ninaona ya kwamba taifa ilikuwa na watu, na watu wa wakati ule waliambiwa ya kwamba njooni mjenge safina ili muweze kujificha, maana Bwana ataenda kuleta mvua, na ile mvua wakati ambapo itakuja itaweza kufunika sehemu zote za nchi. Na watu kwa sababu hawakuweza kuona mvua kwa wakati ule, sasa Biblia inasema ya kwamba wengine wakakataa, wengine wakadharau, wengine wakafanya mambo yao, na kwa sababu walifanya mambo yao wakadharau, wakanena mambo mengi, kama vile hata sasa wananena. Naona ya kwamba Nuhu aliposimama akaona, akasikia sauti ya Bwana na akaamua kulifuata sauti ya Bwana na akajenga mahali pake pa kujificha. Wakati ulipofika wa mvua kunyesha, tunaona ya kwamba watu waliangamia na Nuhu na familia yake wakawa salama. Na ndiyo maana nasema ya kwamba Kristo wakati atakuja atapata watu wengi wakiishi maisha ya ukawaida. Atapata watu wakiishi maisha ya mazoea, vile ambavyo walizoea. Wakiambiwa ya kwamba Kristo anakuja, wanakataa, wanaendelea kufanya mambo yao. Wakristo wengi wanakuwa watu ambao ni watiifu wakati wameingia katika nyumba ya Bwana, na wanapotoka katika nyumba ya Bwana wanarejea njia zao za kawaida. Huu kawaida ndiye utafanya watu wengi waangamie. Na ninasema ya kwamba there is danger for living such a life. If you can understand the time a thief is coming, ungelijua wakati ambapo mwivi ama mwizi anakuja, ungejiandaa, haungelala, ungejitayarisha vizuri. The King Messiah is coming. Na wakati nasema ya kwamba anakuja, hivyo ninakuonyesha nini? Mpaka tuangalie ni mambo gani ambayo akija ataweza kutukubali kama binadamu na tumfuate. Ninaangalia, ninaona ya kwamba kuna hali ya hatari katika ujumbe huu, maana kama wakati huu tunasema ya kwamba wakati mvua ilinyesha, watu wakiwa katika hali ya mazoea hawakujua wakati wa mvua kunyesha, lakini waliambiwa ya kwamba wajenge safina na wajifiche. Hivyo basi safina yetu ni kujiandaa tuingie katika Kristo, na tunapoingia katika Kristo tujifiche ndani ya Kristo atuokoe. Maana Biblia inasema ya kwamba wakati ule Mesaya anakuja, wakati ule Kristo anakuja, atawapata watu wakifanya hayo mambo ambayo wamezoea kuyafanya. Na ndio maana watu wengi wanasema, wasomi wengi wanasema, wakati ule kutatokea mambo ya kiajabu. Maybe driver anaendesha gari, na kwa sababu Kristo amekuja, amenyakua driver, amenyakua dereva. Hivyo basi kama dereva ameokoka ameenda na Kristo, kama abiria wajaokoka wamebaki, tunaona ya kwamba mambo ambayo yatashuhudiwa wakati ule ni mengi. Na hivyo basi tunaposema ya kwamba the Christ, the King is coming, anakuja kuhukumu mambo yote ambayo yanaendelea, ambayo ni mabaya, ambayo ni chukizo mbele zake, kwa sababu alitupatia wakati wa neema tuache, na sisi tunapenda kuishi maisha ya ukawaida. Na maana yeye anakuja, tunaona ya kwamba normally brings ignorance.
Watu ambao wanaishi maisha ya kawaida ni watu ambao wanaingino, ni watu ambao yani wanachukulia mambo yote kuwa mzaha. Namba 2, wanafikiria ukawaida huu unasababisha watu kutokuona mbali. Wanajihusisha na mambo yao bila kujua ya kwamba kuna mmoja ambaye anakuja. Ningependa mtazamaji wangu niweze kuangalia kidogo wakati bendera yetu inapandishwa ya taifa ama inashushwa, ikiwa kuna kutembea tembea ama some movements, inaonyesha pale ya kwamba utarejeshwa katika njia, utafundishwa na maafisa wa kiusalama ama the authorities watakufundisha jinsi ya kuheshimu. Na sisi ni mpaka tujue ya kwamba wakati huu ni wakati wa hatari, na wakati huu ambapo bendera ya Yesu inazidi kuinuliwa juu, lazima tujue ya kwamba kuna hii hatari. And when the king is coming, now we to misbehave, tutarudishwa katika njia. Na njia ambazo tutarudishwa kwazo, moja ni maombi yetu yatakuwa mbali sana na Mungu. Na jambo la pili ni kwamba Mungu Yesu Kristo akinyakua kanisa tutaachwa. Kwa hivyo, mpendwa mtazamaji, mambo ambayo yanaendelea katika maisha yetu, tujue ya kwamba the king is coming. Mfalme anakuja, na anapokuja ni mfalme wa amani, jinsi ametaja katika Isaya. Ni mfalme wa wote, na ni vizuri tujiandae kumlaki huyu mfalme, ijapokuwa mambo yamebadilika na mambo ni ya aina gani. Kama kanisa lazima tujiandae kumngojea huyu mfalme, ndiposa anapokuja sisi tuitwe wana wake. Mtazamaji wangu, angalia Mungu anasema nini kuhusu maisha yako. Mungu aliangiza nini katika maisha yako? Mambo yote ambayo ametaja kwako, ametaja ndiposa uyafuate. Ijapokuwa tungependa tuone kama Biblia iko na democracy. Biblia haina Bible haina democracy. Lakini Biblia inatuongoza na dictatorship. Na inatuongoza na dictatorship maana ni mapenzi ya mfalme wetu. Na ndio maana nilitangulia kusema kazi ya mfalme ni kufuata sheria. Na wewe lazima ujue ya kwamba ukiwa katika ufalme huo lazima ufuate sheria na ukae jinsi Mungu ambavyo anasema. Si kuwa katika mambo ya Kikristo na uko katika mambo ya kidunia. Achana na ya kidunia, fuata mambo ya kiungu, maana ya kiungu itakusaidia. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Pendwa mtazamaji, huyu atakapokuja, Biblia inasema ya kwamba mfalme atakapokuja, hapo atawatenganisha mbuzi na kondoo. Kondoo atawaweka kwenye mkono wa kuume, mbuzi kwenye mkono wa kushoto. Ninapotazama habari ya hawa wanyama wawili, naona ya kwamba kondoo ni mtulivu, lakini mbuzi anapenda kukimbia kukimbia, kutangatanga kila wakati. When the Christ ambaye ni mfalme wetu atakapokuja, atakupata ukitembea tembea, ama utatulia kama kondoo, ukiwa umetulia kama kondoo. Na hivyo ndivyo ama pale pale tutaweza kupokea baraka na taji zetu. Kama Wakristo lazima tujue na tujihadhari, tukijua ya kwamba our Messiah Ama our King is coming, na atakapokuja pale pale atawachukua walio wake, na pale tutafurahia matunda yetu. Bwana atubariki na abariki neno lake. Baba, katika jina la Yesu, ni asante maana tumejua ya kwamba unakuja. Na kama vile ilivyokuwa wakati wa Nuhu, watu waliishi katika hali ya mazoea, wakafanya mambo yao, na sasa Mfalme wetu na Mungu wetu, sisi tunaomba tu weze kutuongoza tutoke katika huo ukawaida, tuanze kuona mambo ambayo Mfalme wa ajabu ni yakiwa ya maana zaidi ya yote, siku ambayo ni kuu kwetu na tunaingojea Baba ikaweze kuwa ya baraka kwetu. Bariki mtazamaji wangu na hata unibariki mimi na ubariki neno lako, na ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba, amen.
Mfalme anakuja. Tukae tukiwa tayari, tukae tukimngojea Yesu Kristo, maana hujui saa, hujui ni lini ambapo ataweza kurudi. Biblia neno lake Mwenyezi Mungu limeweza kutuambia ya kwamba hatujui ni siku gani, hatujui ni masaa, ni ya mchana, ni ya asubuhi, ni jioni ama ni lini. Hata mwana mwenyewe Mungu aliweza kusema ya kwamba hata yeye ajui. Hivyo mpenzi mtazamaji, tukae tu tayari tukimngojea Yesu Kristo. Biblia tumeweza kufundishwa asubuhi ya leo na tukaweza kuona ya kwamba anakujua. Hata wewe kama ungekuwa unajua ni siku gani mwizi anaweza kufika kwako, ungeweza kuwa tayari. Lakini wakati ambapo huwa anakuja, hakuna yeyote huwa anajua. Basi kukuja ama kurudi kwa Yesu Kristo kutakuwa tu namna hiyo. Basi kile ambacho unafaa kufanya, nafaa kufanya ni kukaa tayari wakati wowote ule, maana hujui ni wakati mgani ambapo Yesu Kristo ataweza kukuja ama mfalme Yesu ataweza kukuja, na hakika anakuja. Wewe unakaa maisha ya namna gani? Unakaa maisha tu ya kiolela olela, ya kukaa tu vile ambavyo unataka, ama unakaa tu ukiwa tayari? Maana wakati wowote haujui, mimi sijui, hata mwana mwenyewe ajui. Hujui ni siku gani ambapo ataweza kurudi. Tukae tukiwa tayari. Ninakutakia siku njema, siku ya baraka, na Mungu akaweze kukutangulia na akaweze kuwa pamoja nawe.